Haleluya, wana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina lenye nguvu, lenye mamlaka, lipitalo majina yote. Leo Mungu amenipa neema tena nikujie na ujumbe ambao nimeupa kichwa cha somo, pinga na kataa mafundisho ya Balaamu katika kanisa la leo. Pinga na kataa mafundisho ya Balaamu katika kanisa la leo, ama waweza kusema mafundisho ya mafanikio, ya kupenda ujira, ya kupenda fedha, yamelipofusha, yameliondoa, yamelififisha neno la Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuombe. Baba na mtakatifu sana, ketie mahali pa juu palipoinuka, litukuze neno lako Bwana. Kila msikilizaji yote atakayesikiliza clip hii, kamjalie neema ya kuelewa, mpe mafanikio makubwa ya kulisikiza neno la Mungu na kwenda kinyume na mpango wa adui, mpango wa giza, ukashindwe katika jina la Yesu Kristo. Na alika uwepo wako Roho Mtakatifu, katembee na mafundisho haya. Nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Ndugu yangu mwana wa Mungu, popote pale ulipo, usisahau kushare na kusubscribe pale unapoendelea kusikiliza mafundisho haya, ili na mwingine abarikiwe kama unavyobarikiwa. Amen. Nimekwambia kichwa cha somo, pinga na kukataa mafundisho ya Balaamu katika kanisa la leo, au mafundisho mafanikio ya kupenda ujira, ya kupenda fedha, ya kupenda mali, yamelififisha neno la Mungu, neno la Kristo katika kanisa la leo. Balaamu ni nani? Huyu Balaamu ni mganga au unaweza ukamwita mchawi. Ni mganga au mchawi aliyepindisha, aliyekataa neno la Mungu kwa sababu ya ujira. Mtumishi, unasemaje huyu ni mganga? Twende tukasome maandiko matakatifu. Soma kitabu cha Yoshua sura ile ya 13 na ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi: Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Hiyo ni Yoshua 12:20, 13:22. Kwa hiyo Balaamu alikuwa ni mchawi, huyo mganga ambao wana wa Israeli pia walimuua. Sema amen.
Amen.
Sasa ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu alimkataza huyu Balaamu. Alimwambia Balaamu, usiwalaani wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli ni taifa takatifu lililobarikiwa na Bwana. Na Mungu alishamwambia Ibrahim tokea mwanzo kwamba atakaye kulaani nitamlaani na atakaye kubariki nitambariki. Lakini baada ya Mungu kumuonya, tunaona Baraki anatuma watu waheshimiwa zaidi ya kundi la kwanza, wakamshawishi Balaamu na wakampa ahadi za kutosha. Kwa sababu ya ule mzigo, fedha hizo kwa ameahidiwa, tunaona Balaamu analegeza msimamo na kuyapuuza maonyo ya Mungu kwa sababu ya fedha. Sema amen. Tunaona baada ya muda unaofuatilia kusoma ya maandiko, hasa ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 22, hatutasoma ila utasoma kwa muda wako Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa 7 hakutakuja na Hesabu sura ya 23 na Hesabu sura ya 24, utapata historia inayokuambia ambayo nataka nikwambie kwa kifupi. Huyu Balaam alimpanda punda. Baada ya kumpanda punda, maandiko yanasema punda alimuona malaika. Punda akagoma kwenda kwa sababu malaika alikuwa ameshika upanga. Punda alivyogoma kwenda, maandiko matakatifu yanatuambia Balaam alichukia, akaanza kumpiga yule punda. Punda akafunua kinywa, punda akazungumza, akasema tangu lini nimekufanyia jeuri kiasi hiki? Balaam akasema umenidhihaki. Ukiendelea kusoma pale mbele, Biblia inasema kwamba Mungu akamfumbua macho Balaam, akamwona malaika. Na malaika akamwambia, pasi huyu punda ningekuwa wewe leo, ningemwacha punda we hai. Lakini akasema nakuruhusu uondoke. Balaam kwa sababu bado na kiu na shauku ya zile fedha, akaamua kuondoka kwenda kuwalaani wana wa Israeli. Wanaofuatilia maandiko wanajua baada ya muda Mungu aligeuza ile laana ikawa baraka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Akageuza laana ikawa baraka. Sasa nini nataka niseme? Nataka niseme nini? Balaamu leo anawakilisha nini? Kwa nini nimekuja na mafundisho ya Balaamu?
Balaamu anatuhusu nini sisi kanisa la leo? Sikiliza, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sema amen. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 12, maandiko yanatuambia, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu wayashikao mafundisho ya Balaamu. Aha, watu wayashikao. Kumbe kuna mafundisho ya Balaamu ambao kuna watu ambao wanayashika. Mungu anatoa onyo dhidi ya watu wanaoyashika mafundisho ya Balaamu. Sema amen.
Amen.
Balaamu ni nani? Balaamu anawakilisha watumishi ambao wanalipindisha neno la Mungu kwa sababu ya ujira, au unaweza ukasema fedha, au unaweza ukasema kwa sababu ya kipande cha mkate, au unaweza ukasema kwa sababu ya heshima, ukuu, kujulikana, kuonekana, chochote kile ambacho unaweza ukachambua, Kiswahili chochote unachokijua. Hayo ndo yaliyomfanya Balaamu akataka kuuliwa na malaika, kwa sababu alihitaji ujira, akaona ni bora kabisa alipindishe neno la Mungu, awalani wana wa Israeli, ili hali amekatazwa, lakini kwa sababu ya fedha. Balaamu anawakilisha watumishi, wainjilisti, wachungaji, walokole, mtu yoyote. Watu tunawasema tu wachungaji, walokole, manabii wa uongo, mtu yoyote, hata wewe unaweza ukawa Balaamu wa leo. Kwa sababu ya nini? Kuna maneno hauyafuati ya Mungu kwa sababu ya kutaka kitu, au kwa sababu ya heshima, au kwa sababu unaogopa kudharauliwa, au kwa sababu unaogopa kutukanwa, au kwa sababu unaogopa kutengwa. Kwa hiyo unaweza ukaona lipuuza neno la Mungu ukafanana na Balaamu. Sema amen. Anasema unao huko watu wanaoshika mafundisho ya nani? Ya Balaamu. Ukisoma kitabu cha Petro, haleluya, haleluya. Kitabu cha Petro, nitasoma Petro wa pili, Peter, kitabu cha Petro, yes, Petro wa pili, na ile sura ya pili, haleluya, na ule mstari wa 15. Biblia inasemaje? Maandiko matakatifu yanasema, tasoma kwa msaada wa Yesu Kristo wa Nazareti. Wakiacha njia iliyonyoka wakapotea, wakifuata njia ya Balaamu. Aha, wanafuata njia iliyonyoka, wanapotea, wanafuata njia nani? Ya Balaamu. Mwana wa Beori aliyependa ujira wa uzalimu. Aha, lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe. Punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuziwa wazimu wa nabii yule. Punda mwenyewe ilibidi mpaka akasema, akamkaripia kwa sababu ya uzalimu wake. Na ndio maana usione watu tunakaripia watu na kuwafokea kwa sababu ya haya yanayoendelea. Yaani wanaacha njia iliyonyoka, wanapotea kwa sababu ya nini? Ya kufuata njia aliyoifuata Balaamu kwa sababu ya ujira wa kupenda fedha, wa kupenda mali. Na ndio maana leo hii injili imekanyagwa. Injili imekanyagwa kwa sababu watu sasa hivi wanataka wafundishe kile watu wanapenda kusikiliza. Na ndio maana utashangaa pale ambapo injili itanyoka, watu hawapendi kusikiliza. Kama Biblia inavyosema kwamba utakuja wakati ambapo watu watakataa mafundisho ya uzima, mafundisho ya kuwaletea wokovu, lakini watajitafutia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Na hizi nyakati ndo tuko nazo ambazo watu wanatamani waambiwe wanachopenda kusikiliza. Haleluya, amen. Tutabarikiwa, ndio. Wewe si nani? Yaani wanapenda vitu vile ambavyo vinawafurahisha, ujira. Sema amen. Wanapotea kufuata mafundisho ya Balaamu. Ukisoma pia kitabu cha Yuda, haleluya. Ukisoma kitabu cha Yuda, Yuda sura ya kwanza, kwa sababu Yuda iko moja, mstari wa 11, Biblia inasema, mstari wa 11, maandiko yanasema ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Wakafuata kosa la Balaamu pasipo kufanya nini? Kujizuia. Sikiliza, kanisa hili ambalo lilifokewa na Bwana, ambalo liliambiwa na Bwana, ambalo nimekwambia, kanisa hili la Smirna. Bwana akamwambia unao watu huko wanaoyashika, kanisa la Pergamo, sorry, kanisa la Pergamo, unao watu huko wanaoyashika mafundisho ya Balaamu.
Mafundisho ya Balaamu kama nilivyokuambia ni watu ambao wanapenda ujira, wanaacha neno la Mungu kwa sababu ya ujira. Na ndio maana Pergamo lilikemewa na Bwana Yesu kwa sababu ya kuwaruhusu watu fulani ndani ya kanisa, ndani ya ushirika wanaopenda ujira wa Balaamu. Wanapenda heshima, wanapenda mali, wanapenda ukuu, wanapenda kuheshimiwa. Na hao watu wako ndani ya makanisa. Wasipoheshimiwa, baba mchungaji usipowataja, si mchungaji wewe, si mzee wa kanisa au nani, usipowapa heshima kama watu, unakuta wale ndo wanaopenda kukaa kwenye viti vya mbele kwenye hayo makanisa. Asipokaa kwenye viti vya mbele anaonekana umemdharau, anaonekana hujamheshimu, anataka aheshimiwe. Wanapenda ukuu wa dunia hii kwa sababu ya ujira au kipande cha mkate. Kiufupi, mafundisho ya kuupenda ulimwengu. Balaamu anawakilisha mafundisho ya kupenda ulimwengu. Watu wanaoshika mafundisho ya kupenda ulimwengu hawa wanaenda sambamba na Balaamu, yaani wanaliacha neno halali la Kristo, lakini wanageukia injili ya mafanikio, injili ya ukuu, injili ya heshima, injili ya fedha, injili ya mali. Hawataki injili inayohubiriwa ambayo ni injili ya uzima, uzima wa milele. Yaani wanaacha kweli ya Mungu, wanaacha kuhubiri kweli ya Mungu, lakini wanaanza kuhubiri upande mwingine, ambapo hatusemi ni kosa kuhubiri upande mwingine wa baraka, sio kosa, lakini kusudi la Bwana wetu Yesu Kristo, hata ukifuatilia mafundisho yote, mpaka ilifika wakati Petro kamuuliza tutapata nini tulokufuata? Aliona Bwana haongelei masuala ya fedha, haongelei masuala ya mali. Kila wakati ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Petro akasema tutapata nini Bwana? Tumeacha vyote, tutapata nini? Yesu akamwambia hivi, hakuna aliyeacha ndugu waume, ndugu wake, ndugu wana, au mume au mke akapoteza katika ulimwengu. Akasema utapata mara 100 katika ulimwengu na katika ule ujao uzima wa milele. Hapo ndo Petro kalizika, kwa sababu aliona Bwana haongelei. Lakini leo hii kila wakati tunaongelea hivyo vitu, fedha, mali, majumba, utapata safari ya kwenda Ulaya. Utapata safari leo, si unapata safari ya kwenda Amerika. Nakutabiria utaenda Dubai. Nakutabiria mwaka utaenda China. Unaenda China kufanya nini na dhambi? China unaenda kufanya nini na dhambi? China unaenda kufanya nini na dhambi? Una saizi na tabiri utapata visa, utaenda England. Mwezi unaenda England. Haya ndio ya kushindia makanisani. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kujua kinachoendelea, sio kuanza kufikiri mambo ambayo hayana umuhimu wowote. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kujua, mwana wa Mungu, kwamba sasa hivi mafundisho ya Balaamu ndio yametawala. Na mimi nasema kanisa lako unao watu huko wanaoyashika mafundisho ya Balaamu. Unao. Unao. Kwa hiyo unatakiwa kutubu na kuwaambia hawa watu wanaofuata mafundisho ya Balaamu waache kabisa. Bwana yetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa mtu yeyote anayefanikiwa kuwapinga hawa watu wanaofuata mafundisho ya Balaamu.
Amen.
Sikiliza neno la Mungu linasemaje. Haleluya. Biblia inasemaje? Taendelea hapa nilipoishia. Yeye aliyemfundisha Baraki atie ukwazo mbele ya Waisraeli kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Iko siku tutakuletea mafundisho ya Nikolai. Leo tuache mafundisho ya Nikolai, tuendelee na Balaamu. Aha. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi. Nami nitafanya vita juu yao, juu ya hao wanaoshika mafundisho ya Balaamu kwa huo upanga wa kinywa changu. Upanga wa kinywa chake ni nini? Neno la Mungu. Biblia inasema kwa huo upanga wa kinywa changu, upanga wa kinywa cha Bwana wetu Yesu Kristo ni neno lake. Na ndio maana leo yuko nafanya vita na watu. Tunawaambia kweli kweli, upanga unakuja unajeruhi. Unawaambia kinaga ubaga. Sikiliza tena. Aha. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Jambo la furaha na jambo la amani kabisa ambalo Bwana anatutia moyo na kutuambia watoto wake ambao watamshinda, watayashinda haya mafundisho ya Balaamu na ya Wanikolai. Ya Wanikolai nitakuja nikwambie siku nyingine, lakini kama utayashinda mafundisho ya Balaamu hawa, Biblia inasema kwamba Bwana atakupa mana iliyofichwa. Sema amen.
Amen.
Mana iliyofichwa inawakilisha neno la Mungu. Kama mnavyofahamu, mana wana wa Israeli walipokuwa jangwani walikuwa nakula mana. Mana ni chembe chembe ndogo ndogo ambazo walikuwa nakula kule wakiwa jangwani. Sasa walipokuwa nakula ili washibe, Ile mana ilikuwa inawalazimu waokote nyingi ya kutosha ili washibe, na ndivyo ilivyo kwa neno la Mungu. Mtu yoyote anayeshinda mafundisho ya Balaamu ili ashibe, Mungu anamfunulia maandiko yote ambao hawa mafundisho ya Balaamu wanayachagua. Ukimwambia hichi anasema hii Paulo aliwaandikia Wakorinto tu, Wakorinto ndo wakorofi, huyu aliwaandikia Wafilipi, huyu yani wanachagua kwa sababu bado hawajapewa mana, hawana neno la kweli ndani yao. Mana halisi ni neno halisi ambalo Bwana amelificha kwa ajili ya watu wake, watu wake wa kizazi hichi ambao watakubali kuyakataa mafundisho ya Balaamu, kuyapinga mafundisho ya Nikolai. Hao ndo watakaopewa mana iliyofichwa. Mana sio kwa ajili ya watu wote, haleluya. Mana ni kwa ajili ya watu wachache ambao wamekubali kuyapinga mafundisho ya Balaamu na mafundisho ya Nikolai. Hao ndo wanaopewa mana iliyofichwa. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Yohana sura ya 6, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kile ambacho mwana wa Adamu atawapa. Alafu akawaambia sio Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali mwana wa Adamu anawapa chakula cha mbinguni kinachoshuka na kupa ulimwengu uzima. Hicho ndo tunachokula ambacho kinatupa uzima. Haleluya! Sio ile mana ambayo walikula kule jangwani. Tunaiongelea mana hii ambayo ni neno la Kristo lililo hai. Unapolipokea neno la Kristo na kuyapinga mafundisho ya Balaamu, kuanza kuangalia uzima, kwa sababu roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu. Yesu akasema neno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unaposimama katika kweli ya Kristo na kukataa mafundisho haya manyonge haya, manyonge haya, mimi nasema mafundisho manyonge haya, kwa sababu hivi vitu Bwana amesema ni ziada, ni ziada. Cha muhimu ni kupambana kuzipigania roho zetu. Roho zetu ni za muhimu sana, kwa sababu ndizo zinazoishi milele. Hii miili ni ya nyama. Biblia inasema tukiwa na chakula na mavazi tutalizika na vitu kama hivyo. Potelea mbali, tukose magari, tukose kwenda China, tukose kwenda Uingereza, tukose kwenda Dubai, whatever the case, lakini cha muhimu ni kulisi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Kwa hiyo hilo ndo jambo la kupigania. Kwa hiyo mwana wa Mungu, popote pale ulipo, unaponisikia na kufuatilia mafundisho haya ya chaneli hii, nataka nikwambie jambo la muhimu. Kama na wewe unao huko watu wanaopenda mafundisho ya Balaamu, tubu, na usipotubu, Biblia inasema kwamba Bwana atakuja, atakupiga na upanga unaotoka kwenye kinywa chake, na upanga unakuja hivi ninavyoongea, upanga unakuja, unapenya. Unao watu huko wanaoyashika mafundisho ya Balaamu. Neno linapokuja linakuambia wewe kwamba tubu, usipotubu haya yatakayokukuta mimi sipo. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ashindaye nitampa mana iliyofichwa, na ndio maana nyakati hizi liko neno lililofichwa linapofunuliwa, kwa sababu kuna watu ambao wamekataa mafundisho ya Balaamu, na ndio maana wanakuletea mana ambayo unasema hili neno nalo la Mungu, kwa sababu umezoea, kwa sababu mana imefichwa huko, mana haijafunuliwa huko, ila yeye anayeshinda anapewa mana iliyofichwa. Na wewe nataka nikwambie, ukishinda utapewa mana iliyofichwa ambayo Mungu amewaandalia watu wale ambao watayashinda mafundisho ya Balaamu, watayashinda mafundisho ya Wanikolai. Mungu wa mbinguni akubariki. Siku nyingine nitakuletea mafundisho au matendo ya Wanikolai, lakini kwa leo uishie na hayo mafundisho ya Balaamu. Usisahau kusubscribe, kushare kwa watu wengine, hata kutoa komenti yako ni muhimu sana. Kama umependezwa pia na mafundisho yetu, karibu sana Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Mbinga. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema amen.
Amen.